Kuna njia nyingi sana naweza nikazungumzia issue ya Ruge, na nimetumia neno issue makusudi kabisa. Lakini la kwanza, kama mtu ambaye nimefanya naye kazi, kama sehemu ya watu wengi ambao wamefanya naye kazi kwa karibu kabisa, kwa karibu sana, yani hapa na hapa, kikweli kabisa kama binadamu nimeumia. Nimeumia kwa sababu ni uchungu pindi ambapo mwenzako au mtu ambaye mmezoeana, mmefanya mambo mengi kwa muda mrefu, ikatokea akapoteza maisha, kama binadamu unaumia sana. Hilo la kwanza, nimeumia sana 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 sana, yani nimesikitika mno kuondoka kwa Ruge. Lakini la pili, ninajisikia fahari kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kufanya kazi kwa karibu na Ruge, kama vile ambavyo watu wengi au kila mmoja ambaye amekuwa akizungumza, Ruge ni mtu ambaye ukifanya naye kazi kwa namna yoyote anagusa maisha yako kwa namna ya kipekee. Yani haiwezekani mtu ambaye kama vile anaamrisha gwaride kwamba wote kushoto mnaenda kushoto, wote kulia kulia. Ruge hayuko hivyo. Ruge ni mtu ambaye alikuwa anagusa kila mtu mmoja mmoja. Unaweza ukapata picha ni jinsi gani ilivyokuwa, sio jambo dogo kugusa maisha, kwa sababu hajumuishi kwamba wewe ni wewe na wewe ni wewe. Hawezi kujumuisha nyie wote ni kundi moja. Hajawahi kufanya hivyo. Alikuwa ana deal na kila mtu mmoja mmoja. Sasa unaweza kupata picha ni watu wangapi amewagusa. Hawezi kufanisha eti aseme wewe inabidi hivi kwa sababu ile iko hivi, hamna. Kwa hiyo maana ni mtu ambaye anatumia muda wake kumwangalia kila mmoja kwa namna yake. Ni kazi ngumu sana, ni kipaji cha aina yake kuweza kudeal na binadamu mmoja mmoja kwa mamia na maelfu ya watu ambao wamebadilisha maisha yao. Kwa hiyo Ruge leo ametangulia mbele za haki kama vile ambavyo wote tutafanya hivyo. It was bound to happen anyway. Lakini je, unaacha nini? Hata niliposikia Ruge anakwenda kuzikwa Bukoba, nilitamani kusononeka, lakini nikafikiria nikasema hapana, Ruge hata kimzika Kinondoni, it doesn't make any sense. Ruge hahitaji kuandikwa kwenye kaburi lake, kwenye eti maneno hapa na kaburi zuri la kifahari. Ruge ameandika maneno yake kwenye mioyo ya watu wengi sana. Ruge amesambaza kina Ruge mamia na mamia. Kwa ufupi, Ruge ameaccomplish so much. Siwezi kumsemea, but to me Ruge ametimiza mission yake, inatosha kabisa kwa kiasi kikubwa. Tena amekwenda far and beyond. Yani amegusa maisha ya watu, amebadilisha vitu vingi sana. Siwezi kuvizungumza kila, yani amebadilisha everything. Mtazamo, badilisha fikra, badilisha namna ya kufanya mambo, ameleta vitu ambavyo haujawahi kuonekana. Oh, he lived a life. I think kila mmoja anawajibika kuwa na husda nzuri kwa hicho. Yani ile everybody should be envious. Like I should do this. He did it. He did it. He lived his life. He accomplished his mission 100% in a very short time. It's a blessing. It's a blessing. It is a blessing.